Baba la baba. Niwakaribishe katika episodi ya 224 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 223. Kipi kitakachofuata? Basi ongozana nami katika episodi hii hapa inayofuata.
ठीक है,
E bwana, kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 223. Binti alimweleza mama yake ya kwamba ana njaa sana, asipokula chochote mpaka sasa, asipokula chochote mpaka baadaye anaweza akadondoka na hii njaa aliyokuwa nayo.
पता है ना, I think you should eat,
Anamwambia mwanangu, usisubutu kula chochote, utakuwa umeshavuruga ibada yako tayari.
हो जाएगी।
Lakini okay, usije ukapata shida kwa sababu najua huwezi kuvumilia njaa.
चीजों को लेकर
Basi kula chochote, lakini mtoto asije akaja akajua kwamba umefunga, sawa?
लोग ये सोचते हैं कि
Yaani kisheria na kihalali katika mipangilio, katika mambo ya ndoa, huyu si mke wa Ayani.
इसलिए को बोल
Mke halali wa Ayani ni Faltu, kwa sababu ndo ameolewa wa kwanza na amepakwa sinduri wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo huyu ni mke wa pili, yani kisheria ni kwamba si sawa. Na ndio maana hata mipango yake anaipanga yeye anavuruga tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kabisa mke halali ni Faltu. Sasa anaambiwa kula, lakini usiende ukale jikoni. Kaambia mama, basi subiri, kuna kitu mimi nakula hapa.
मैं वही खा लेती हूँ।
Akaambia basi haina shida mwanangu. Mwah. Binti sasa ale. Sasa hapa anawaza, nikila itakuwaje?
खाऊं कि नहीं, पर अयान के लिए ये व्रत मैं नहीं तोड़ सकती।
Anasema nikila si nitakuwa nimeshavunja mfungo wangu kwa Ayani, lakini kizunguzungu kimempata, kichwa kinamgonga kinyama, njaa inampeleka resi.
अगर मैं भूख से बेहोश हो गई
Anasema kama nikidondoka na njaa, sasa nini kitakachotokea?
सोचेगा कि मैं
Sitakuja kuwa ni hatari.
खा लेती हूँ।
Miacha nile bana.
ये तो नहीं कहते
Sasa nitamwambia nani kwamba nimekula?
तभी
Hamna atakayejua kwamba nimekula.
किसी को क्या पता चलेगा, लगेगा कि मैंने व्रत पूरा किया है।
Kwanza watajuaje mimi nimekula? Watajua mimi nimekamilisha mfungo wangu na hakuna atakayeweza kujua.
खा लेती हूँ, जाओ।
Hebu acha mimi nile bana. Binti mdogo mdogo kaanza kupeleka msosi bana. Anakula matunda taratibu tu, hana hata pressure. Shughuli kweli kweli mzee baba. Wakati muda huo huyu naye anatoka zake huku ndani, kizunguzungu kimempanda kinyama mzee baba, njaa inampeleka resi ni barabara, ghafla hata kudondoka mzee mzima huyu hapa kamdaka. Hehe. Patamu hapa mzee baba. Binti anakumbuka matukio yote wakati na Ayan, leo tena yamejirudia kwa mara nyingine mzee baba. Kila anapowezaga kupata tatizo Faltu Ayan anakuwa karibu yake siku zote. Binti anashuhudia mambo ndo haya hapa mzee baba. Inakuwaje hapa? Kumekucha. Wacha gange. Mtoto wa kike haamini bablai. Haamini hichi ambacho anachokiona.
और thanks you.
Binti alimwambia asante.
वो हमारा ना थोड़ा सा पैर फिसल गया।
Anasema kabla sijadondoka, maana nimeteleza miguu yangu, nashukuru kwa kunisaidia.
इतना
We, usifikirie hivyo.
काफी था हमारे लिए। मैं ना चाहती तनीषा जी हम दोनों को फिर से देखे और सोचे कि मैं उनका घर तोड़ना चाहूँ।
Madam,
Madam we,
मुझे भी कोई शौक नहीं है तुम्हारी मदद करने का,
wala mimi usijali sana kwa sababu eti nimekusaidia.
तो भी यही करता मैं
Sawa, ni kawaida tu kwa sababu ni mfanyakazi katika nyumba yetu.
उनकी मदद।
Nimekusaidia kabla ya kudondoka, usije ukaja ukapata shida. Okay?
थोड़ा संभल कर चला करो,
Muda mwingine kuwa makini.
आजकल पाँव बहुत फिसल रहा है तुम्हारा।
Jiangalie miguu yako, muda mwingine usije ukaja ukateleza ukiwa peke yako utadondoka na kuumia.
धन्यवाद माता रानी हमारे व्रत के बारे में।
Oh, asante Mungu wangu.
आप बस बेहोश ना होने देना भोलेनाथ।
Anasema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisaidia. Ni kidogo ningedondoka, lakini nashukuru kwa kunisaidia kwake huyu. Nikamilishie ibada yangu itimie Mungu wangu. Tunarudi sasa kwa mama la kamera.
पूरा रिकॉर्ड करना।
Umekuwa ni mtu wa kujirekodi masaa yote wewe tu.
Ayesha को ये सारा रीति रिवाज दिखाना।
ठीक है जी।
Sawa, nimekuelewa. Basi
अरे सू, अब आप दोनों को एक साथ मिलकर भगवान शिव का रुद्राभिषेक करना है।
Basi panditi anasema wote wawili hakika Mwenyezi Mungu ametia baraka zake. Mmependeza, mmevutia kweli.
ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधि
Basi ibada iliendelea kama kawaida, watu wanapata rubudani mzee baba.
उर्वारुकमिव मोक्षीयमामृतात्।
Mambo yamekuwa mambo. Aisee. Mawazo ya Faltu yakamtuma mbali, kama ndo yeye yuko na mzee mzima wa basi wanafanya ibada. Akiwa tayari kavalia vazi la mwanamke aliyeolewa na mwenye hekima na tamaduni zote za ndoa katika familia. Wakiwa na anastuka.
ये क्यों हो रहा है हमारे को?
Hichi ni kitu gani kinanikumba?
इसमें लगी हूँ मैं।
Kwa nini nakuwa nawaza kama ndo mimi niko pale?
क्यों हो गया थारे को? अभी परसों रात ही इतना बड़ा तमाशा हुआ, उसके बाद भी तू ऐसे ख्याल ला रही है अपने मन में। माफ करना भोलेनाथ।
Anajiuliza maswali kwa nini? Haya, wao walitana pembeni. Leo nini? Ni mwendo wa pang.
अरे क्या बात है हर्ष।
Hey, imekuwaje Harish?
आ Govind भाई ले आया ठंडाई।
Anaambia kaka Govind, leo ni mambo yetu bana.
चाचू
Baba mdogo.
को भी पता है?
Tulia wewe.
कर लो गोविंद भाई, इधर बैठो, पूरे घर को सुनाओगे क्या?
Sasa makelele ya nini? Hem, kaa hapa kwanza.
अच्छा एक मिनट,
Familia nzima watakuja kusikia. Hebu shika hii.
ये ले भतीजा।
Kamata na wewe mwanangu.
और एक मिनट,
Hii sasa ni yangu hii.
क्या बात है,
Wakagonga cheers kama kawaida.
जमेगा सब
Mr. Udanga pamoja na ndugu yake na mtoto wao.
जय भोलेनाथ।
अब सभी जोड़े बारी बारी से आकर भगवान भोलेनाथ की आरती करेंगे।
Basi muda ulifika wa kushika tal. Hii inaitwa tal. Sahani hiyo wanaita tal. Wajomba washapiga glasi zao za maziwa zenye pang, yani zenye kilevi.
पंडित जी आरती के लिए बुला रहे हैं।
Pandiji alikuwa anapita kwa ajili ya kwenda kushika ati.
ठंडाई महाशिवरात्रि का दिन है यार।
Anasema leo ni siku ya ibada eti. Wamesahau kwamba tabasamu sasa.
Om जय शिव
Walikuwa wakimwabudu Mungu wa nyoka.
प्रभु हर Shiv
Wahindi wana miungu mingi sana,
Brahma Vishnu सदा शिव Brahma Vishnu
takriban 118,
अर्धांगी धारा
na kila miungu ina maana yake.
Shiv Omkara.
Kuna mungu anamuita Bholenath, yani mungu asiyesema. Wakati Ayan pamoja na Tanu wameshika sahani wanakamilisha ibada. Kumbuka Tanu alishakula chakula. Faltu aliagizwa pale na bibi
आनन Panchanan रा
kaka zake pale pembeni. Lakini Tanu sasa akawa anaungua, ule moto unamuunguza kwenye mkono wake.
हंसान
Anashindwa kushika ile sahani kwa makini, anaungua tu muda wote. Ayani yuko busy na mambo yake tu, Ayani binti anaiachia tu ile sahani.
Shiva.
Anashindwa kuikamata maana moto unamuunguza. Mungu hataniwagi bwana. Akaachia ile sahani. Ile sahani inakwenda chini, mara ghafla Faltu kafika pale pale kaidaka. Umeona? Alichokuwa anakihitaji kitimie Mwenyezi Mungu ndo hiki hapa. Binti huyu ndo mke halali katika familia hii, na hii ndo dua ilikuwa inatakiwa itimie. Maana ni amefunga kwa kweli, amemfunga kwa ajili ya Ayan, na dua ndo inakamilika hapo sasa. Umeona? Dua inakamilika hapo sasa mzee baba.
Acha tukutane katika episodi ya 225 tujue kipi kitakachofuata. Mimi sina la ziada. Ni sauti ya Mfalme Msati, mwana wa Singida, baba la baba, Simba mwenyewe, nikizidi kurindima katika episodi ya 224 hii hapa 225. Hebu twende sambamba. Ukisikia moto juu ya moto, basi huu hapa mzee baba.
आज यहाँ जो भी है,
Ukisikia shughuli juu ya shughuli, basi hii hapa mzee baba.
एक ही कोच होगा।
Twende katika episodi ya 225 hii hapa.
जो नहीं रख पा रहे हैं उनके लिए बाहर जाने के दरवाजे हमेशा खुले हैं।